Naam, asante sana wahariri wetu na tena wanahabari wetu Dickson Andati na Lydia Nakhami kwa makala hayo maalum ya mafahali kumenyana. Bila shaka mtazamaji, mimi nimesisimka kidogo. Kimataifa, mahakama ya katiba nchini Gabon imethibitisha kuwa Ali Bongo ndiye mshindi wa uchaguzi wa urais uliofanyika Agosti 27 nchini humo. Naam, asante sana mtazamaji. Tukisonga mbele, tunaungana na mwanahabari wetu Immaculate Akala kwenye habari za biashara.
Huku haya yakijiri, wanabiashara na wanunuzi wanatuarifu mambo tofauti kinyume na serikali. Ni dhahiri kuwa mahindi yamepungua na wateja ni wachache, na inasemekana kuwa katika kaunti kama vile hii ya Bungoma, unga wa kusagwa unapendwa kuliko ule wa pakiti.
Unga inatembea akukompea na bei ya supermarket ile, hata kama ni 102 ama 104, kudepend na kampuni yetu ni nzuri, ni kwa sababu ni nyingi, tunapima kwa gorogoro, ni nyingi kushinda ile ya supermarket.
Mimi nina wajukuu, siwezi penda kuwapatia unga wenye umetolewa nutrients. Lazima wakule unga wenye uko na nutrients ndio wapate kuwa at least viungo vyao vipate kuwa mzito mzuri, ndio wasipokula huu.
Nchi ya Kenya inategemea pakubwa mahindi kutoka nchi ya Tanzania na Uganda, ambayo inaonekana kwa uwazi wafanyabiashara wanaopatikana katika sehemu mbalimbali hawafaidiki kwa kuwa mahindi haya huenda kwenye ghala haswa sehemu za mbali kama vile Mombasa. Kulingana na ripoti ya serikali, mahindi yapo ya kutosha miezi 3 ijayo, huku wafanyabiashara wanakiri kuwa mahindi yamepungua.
Sana hatuna mahindi, tunatafuta mahindi huku nje hatupati, lakini tunaona watu wakuji kununua ile yenye. Lakini huko Uganda mnasema pia hakuna mahindi. Juu ingekuwa mahindi huko tungeona huko Cereal Board, sababu sisi hapo watu wa Bungoma tunaona wafanyabiashara Cereal Board wamejaa na mahindi wanaanika hapo, ndio tunajua iko mahindi.
Hisia tofauti zimeibuka kutoka kwa wafanyabiashara wa mahindi kinyume na msimamo wa serikali ya kwamba kuna mahindi ya kutosha kwenye ghala. Immaculate Akala, Habari za Magharibi, Biashara.
Kama ada, mtazamaji, habari za magharibi haiwezi kamilika bila michezo. Ikiwa ni wikendi, mtazamaji, nilikwambia kwamba mechi kadhaa zimegaragazwa tayari kufikia sasa, mechi zingine zikiratibiwa pale kesho. Tunaungana na mwanahabari mwenza Dennis Chisaka kwenye upande mwingine wa studio atupashe habari za michezo.
Shukran mpenzi mtazamaji, hujambo? Ni kujuza yaliyojiri viwanjani. Jina langu ni Dennis Chisaka. Vijana wa Vihiga FC hapo kesho watashuka dimbani mjini Mumias kusakata dhidi ya Nakumatt FC kwenye ligi pana nchini humo. Timu hizo zote mbili zina uwezo wa kutoa ushindi, huku makocha wote wakitahadharisha wachezaji wao kuwa makini wanapocheza mechi hii. Mechi hiyo itakuwa kesho saa 9 ugani Mumias Sports Complex. Na hatimaye kampuni ya bima ya Resolution Insurance itakuwa mfadhili wa raga ya Safari Sevens iliyoanza hapo jana ugani Kasarani. Kampuni hiyo itawafidia wachezaji endapo watapata majeraha na hata katika tukio la michuano kuahirishwa. Akizungumza na vyombo vya habari, meneja wa kampuni hiyo Alice Mwai anasema kuwa watatumia takriban kitita cha shilingi milioni 200 kwa ajili ya shughuli hiyo. Tukisonga mbele ni kwamba timu ya magongo ya Butali Sugar Warriors watakuwa ugani kumenyana na Bay Club katika mchuano wa kwanza hapo kesho. Ikiwa Butali watapata ushindi, basi wataendeleza rekodi yao ya kutoshindwa na kuweka hai matumaini ya kutwaa taji hilo kwa mara ya 5 sasa.
Na ugaibuni ni kwamba meneja wa Chelsea Antonio Conte anasema anahitaji muda ili kuimarisha kikosi chake cha Chelsea. The Blues kama wanavyoita wamekwenda sare na Swansea, wakapoteza mechi yao dhidi ya Liverpool kabla ya kufanikiwa kuigonga Leicester City magoli 4-2 kwenye mchuano wa hivi punde. Chelsea wanachuana na mahasimu wao Arsenal sasa hivi, na iwapo kocha Wenger atashinda mchuano huo, basi atakuwa na kila la kutabasamu tarehe 1 Oktoba atakapokuwa akihitimisha miaka 20 tangu kuwasimamia wana Emirates. Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, nahitimisha habari za magharibi michezo. Niite Dennis Chisaka na kutakia usiku mwema.
Kufikia hapo mtazamaji, sina budi ile kutamatisha habari za magharibi awamu hii. Asante sana mwanahabari mwenza Dennis Chisaka upande ule mwingine wa studio. Bila shaka najua umekimbia kimbia tayari kutizama mechi inavyozidi kugaragazwa. Na mtazamaji, sina budi ila kutamatisha habari za magharibi, nami pia niende nitazame mechi, nishabikie timu yangu ya Chelsea kule ugani Emirates. Na mtazamaji, ili kupata taarifa hizi tuma neno news kwa 40042, tufuate kwenye ukurasa wa Facebook TV Magharibi na vile vile tovuti wa www.tvmagharibi.com. Naitwa Salme Osianju, kuwa na wikendi njema.